Ya awali ambapo mwanamke mwenye umri wa miaka 60 ameuliwa katika kijiji cha Kahiro sehemu ya katika kaunti ya Kirinyaga. Kifo cha Esther Wambui kinaongeza visa vya mauaji ya jinsia ya kike nchini tangu mwaka 2024 kuanza. Wambui ni mwanamke wa tisa aliyeripotiwa kuuliwa. Husna Mohamed na taarifa hiyo.
Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Kahiro, kaunti ya Kirinyaga, baada ya kuuawa kwa mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 60 kwa jina Esther Wambui.
Nilipigiwa simu asubuhi na wazee wa mtaa wakanipatia ujumbe kuhusu kuna mama mmoja anaitwa Esther Wambui aliuawa, amepatikana leo asubuhi, na inadaiwa aliuawa jana usiku akielekea nyumbani, na pale ameuawa ni kama mita 500 kwenda kwake nyumbani. Kuna pesa ambazo ziko kwa mfuko yake, hakuna kitu aliibiwa. Kwa hivyo ilikuwa kama ni makusudi tu.
Niliambiwa na simu, nikapigiwa, nikaambiwa sister yangu ameuawa. Nikachukua miguu, nikakuja nikakuta ameuawa kwa kahawa.
Tuseme hakuna kitu ama mambo ya shinda ya shamba ama ni nini, mwenye amemuua amemuua kwa makusudi.
Kutokana na misururu ya mauaji ya jinsia ya kike, wakazi wenye ghadhabu wamekemea vikali visa vya mauaji vinavyofanyika katika kaunti ya Kirinyaga.
Hii maafa inaonekana kila wakati. Last month kuna kijana mmoja ambaye alikuwa askari, alikuwa ameuliwa kwa kahawa. Leo sasa ni mama ameuliwa kwa shamba.
Visa vya mauaji vya jinsia ya kike nchini Kenya si jambo geni. Tangu kuanza kwa mwaka wa 2024, wanawake 9 wameripotiwa kuuawa maeneo tofauti ya nchi. Mauaji ya Esther Wambui yamefanyika saa chache baada ya maandamano makubwa dhidi ya mauaji ya jinsia ya kike kushuhudiwa nchini wikendi hii. Kulingana na takwimu, tangu mwaka 2016 hadi mwaka huu wa 2024, zaidi ya wanawake 500 nchini wamepoteza maisha yao kupitia kuuawa. Husna Mohamed, KTN News.